Former casual workers from Bungoma County have welcomed the decision made by the Court of Labor in Kakamega following its ruling that they had been closely following virtually, demanding that their rights be enforced.
Tumeungana hapa siku ya leo kwa sababu tumekuwa na kesi ambayo imechukua muda zaidi ya miaka 5 ambayo imekuwa kotini siku ya leo, na leo wamefanya uamuzi kwamba wale casuals ambao walikuwa wamekaa nyumbani kwa muda ambao kaunti ilikuwa imesimamisha kazi waweze kurudishwa kazini na waendelee na kazi zao ambazo walikuwa wanafanya. Sasa siku ya leo tuko hapa kumshukuru Mungu na kushukuru koti.
Mambo yao ikapelekwa kotini, tumeenda kotini, kesi tumeshinda, tukamaliza na mambo na ruling, tukakuja kwa contempt. Sasa process inaendelea na kesi imefanywa, tumeamka washindi, tunamshukuru Mungu.
In the ruling, the court has ordered Governor Kenneth Lusaka to respect the decision, including rehiring of the former casual workers, paying them their wages, and signing permanent employment contracts with them.
Sasa sisi tunakuja hapa kusema tafadhali county government ya Bungoma, casuals wameumia sana, fanya tu jinsi koti imesema.
Mheshimiwa Governor, kutoka kitambo umekuwa ukisema wewe ni mtu mzuri, kumoyo kwe, kumoyo kwe, kumoyo kumulai, ile roho safi. Sasa tunakuomba kulingana na ruling ya koti, harakisha, kwa maana watu wamekaa nje muda mrefu na wameumia muda mrefu sana. Kama tu vile wewe ni mzazi wa watu wengi, mzazi wa watoto, mzazi wa wafanyikazi wengi wa kaunti, hebu fikiria haraka na uharakishe within 6 days ukuwa umeimplement hiyo maneno kulingana na ruling ya koti.
Additionally, the workers praised the solidarity among them, claiming it was the main factor behind the victory in the case.
Nataka kushukuru viongozi wetu wakiongozwa na Manyilila mheshimiwa, alafu na Moses Muyundi kwa kutusimamia mpaka pamoja na Union ya Bungoma kutusimamia siku ya leo, ili tumepata uamuzi umefanyika, na tunasema tu asante kwa haya ambayo yamefanyika siku ya leo. Na ninasema hii kwa casuals wenzangu members kwamba tumepata haki yetu sasa, tuweze kusupport na kusimama na viongozi wetu ambao wamekuwa pamoja nasi.
A few months ago, the former casual workers called on Governor Kenneth Lusaka to engage in dialogue to have them reinstated, but their efforts were unsuccessful.
Si mimi nakulilia tu gavana, nakupenda. Walikuja hata paka kwetu Muhanda tukakupa kura. Sasa wao watoto waje wakuje watuletee hata sisi mkate tukule. 660. Hiyo tu baba, tumeshukuru.
Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka huwa anasema yeye ni mtu wa kusikiza. Na leo gavana, tunaomba usikize uamuzi wa koti ili utuchukue. Na kwa unyenyekevu kuu, sisi tumeshindwa kupeleka watoto shuleni juu tuliwekwa nje, lakini juu uamuzi wa koti imeamuliwa, twaomba kwa unyenyekevu bwana gavana uturudishe kazini, pia sisi tufunze watoto ama tujijenge, badala ya kuiba, pia sisi tufanyie kazi na tufanye aje, tujijenge, tupeleke watoto shuleni.
The case was initially decided in May 2020 during the first term of the county's second governor, Wycliffe Wangamati. The ruling made today is the fifth and has been delivered during the second term of Governor Kenneth Lusaka's leadership. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.